Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameanza ziara yake ya kikazi ya siku mbili hapa mkoani Ruvuma. Akiwa katika wilaya ya Namtumbo, ametembelea na kukagua ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ubovu wa milango iliyowekwa haikumfurahisha.
Funga huo mlango uone. Funga wewe mwenyewe.
Engineer yuko wapi?
Haya, acha. Acha wewe, usisukume wewe. Wewe funga tu mlango. Funga mlango. Acha. Funga mlango.
Haufunguki.
Haufunguki.
Haufungiki.
Haufungiki. Huo ndio mlango usiofungika.
Au sio mlango.
Kama mlikuwa mnataka paweka wazi, kwa nini mliweka milango? Funga tena afu uone. Funga tena. Taratibu gani? Huo ni mlango gani?
Au sio mlango kiongozi.
Hivi vitasa ni vitasa sahihi. Mmeweka vanish sasa hivi. Si umeona hii?
Akiongea na wananchi wa Namtumbo katika eneo hilo la hospitali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa maagizo kung'olewa milango yote na kuwekwa milango mingine mipya, huku pia akiagiza aliyekuwa mganga mkuu wa wilaya ya Namtumbo Daktari Rusia Kamfumo na kuhamishiwa Ligunga mkoani Tabora arejeshwe Namtumbo.
Nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia. Pale sijaridhika. Sijaridhika. Sasa milango yote ni ya hovyo. Na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Namuuliza engineer mpaka saizi hapatikane hapa, technician, na huko aliko amezima simu. Huyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi. Mpaka tunaenda kukutana na wafanyakazi, tutamalizana huko huko. Mganga mkuu aliyehamishwa hapa kwenda kule na mkamleta yule bora, mkamleta hapa. Kwanza arudi tumalizane naye hapa. Ana mambo mengi ya hovyo ameyafanya hapa. Haiwezekani.
Lakini nikuthibitishie lile agizo lako la kwanza la kumrudisha aliyekuwa mganga hapa litatekelezwa, na nimeshatoa taarifa kule ofisi ya Rais TAMISEMI na wameniambia kwamba anarudi kabla ya Ijumaa atakuwa hapa.
Vile vile waonyeshe upendo, hata ule ukaribu wa watoto hasa wadogo wanapoumwa wawe kipaumbele. Utakuta watoto wanaumwa, matokeo yake wanathaminiwa sana wale ambao watu wenye uwezo kidogo wanapita pale milangoni, watoto hapa wanabaki na wazazi ambao wanawahudumia, watoto wanalia, wanazidiwa mpaka muda ule, inabidi watoto wapewe sana kipaumbele.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Namtumbo mkoani Ruvuma Mheshimiwa Vita Kawawa anatoa kilio cha wananchi kwa Waziri Mkuu kuhusu upatikanaji wa mbolea ya ruzuku.
Tunaishukuru sana serikali, imetutengea bilioni 150 mbolea za ruzuku, lakini tumeambiwa tuwe tunafata mbolea hii Songea. Hii ni changamoto kabisa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuwe na kituo hapa Namtumbo.
Akiwa wilayani Namtumbo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa atazungumza pia na watumishi, wakulima pamoja na wadau mbalimbali wa zao la tumbaku. Nikiripoti kutoka katika ziara hii ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika wilaya hii ya Namtumbo, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.